Ya Mungu ina uwezo wa kukubadilisha wewe. Mwanamke unanisikiliza hapo, umelia machozi, umeishi maisha ya tegemezi ya kiroho, kila wakati unahitaji maombezi. Hapana, Bwana akutokee mahali hapo ili uweze kuishi maisha ya kujitegemea. Roho yuko kwa ajili ya msaada. Roho akiingia kwako, ukijaa ukatembea naye, lazima maisha yako hatakuwa kama ulivyo. Unaweza ukaishi una chochote vitu vya mwilini, lakini utafikiri unavyo. Unaweza ukaishi watu wote wanakuona wewe ufai, wewe utajiona unafaa. Unaweza kuishi kama mtu ambaye huduma yako iko chini, kama ni mtumishi wa Mungu. Kesho utaona watu wanapiga saluti ya kwamba hapana, umekuja kivingine. Oh, nguvu ya Mungu usicheze nayo. Ule ni mtambo mzito zaidi ya mabomu ya nuklia, zaidi ya atomic bomb. Nguvu ya Roho Mtakatifu popote inaposhuka inabadilisha historia ya maisha ya mtu. Roho Mtakatifu akiingia kwako, kanisa likikubali kujaa Roho Mtakatifu, lazima historia ya kanisa linabadilika. Kiongozi wa kiroho ukikubali kujaa mara zote nguvu ya Mungu, utakuwa kiongozi bora zaidi ya viongozi wengine, maana huyo ndio anafundisha yote, tena mwenye yote yote. Na leo nimemleta mwenye yote ashughulike na wewe.